Wako. Adui shetani ninamkataa, nakataa hila zake, uchovu usio na sababu, hali ya mchafuko wa hewa katika roho, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninaikataa ishindwe. Roho Mtakatifu, naomba unihudumie, naomba unihudumie, naomba unihudumie. Amen. Nyakati wa kwanza, Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 4, sura ya 4 mstari wa 9 na mstari wa 10. Biblia inasema, naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamwita jina lake Yabesi, akasema ni kwa sababu alimzaa kwa huzuni. Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, la kwamba ungenibariki kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, na ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Sema amen. Nataka urudie tena, sema amen ya nguvu. Halafu nataka turudie maneno haya nyuma yangu. Sema, naye Yabesi akisema ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Huyo Yabesi, sema kwa sauti kubwa, huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lao kwamba ungenibariki kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, na ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Haleluya. Na wana kiu fulani kwenye mioyo yao. Nilipokuwa mchungaji kijana, nilitamani nisiwe na huduma isiyokuwa na matunda, lakini pia nilitamani nisiwe na huduma isiyoleta matokeo kwa watu. Na hii ilitokana na namna Mungu aliniponya. Wakati Mungu ameniponya, nilipita kwenye mikono ya mchungaji wa dini ambaye alikuwa hana nguvu za Mungu. Nashukuru mama mzazi yuko pale, walikuwa na dini yao, na wakati mimi ni kiziwi na bubu, baba alinipeleka kwa yule mchungaji kutaka ushauri kwamba mwanangu sasa hasikii, nifanyeje? Kwa hiyo baba alimpeleka mwanae kwa mchungaji ili apewe ushauri. Mchungaji yule akamwambia, hata waganga wa kienyeji nao ni watumishi wa Mungu, peleke kwa waganga wa kienyeji. Unajua kwa nini alisema hivyo? Kwa sababu alikuwa hana cha kufanya zaidi kwangu. Kwa hiyo alinisukumia kwa mganga wa kienyeji. Nikapata mateso makubwa sana kwa waganga wa kienyeji. Kwa hiyo nilipoitwa na Mungu baada ya kuponywa mwaka 74, nilipoitwa na Mungu baada ya kuponywa mwaka 74, sikutamani kuwa mchungaji kama mchungaji.
Yule ambaye alikuwa hana majibu kwa wenye matatizo. Nikasema ningetamani niwe mchungaji ambaye itasababisha watu wapokee majibu yao. Nimetamani niwe mchungaji ambao watu wakija mbele yangu wana mizigo waondoke wametumiwa mizigo yao. Sema amen. Sema tena amen, watumishi wa Bwana. Sema tena amen, watumishi wa Bwana. Sema tena amen, watumishi wa Bwana. Huo ulikuwa ni shauku ya moyo wangu sana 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 sana, nikiwa mchungaji kijana. Na hiyo hali ikanifanya nianze kufanya utafiti wa kujua wachungaji au wahubiri waliofanikiwa, siri zao, walifanikiwaje, kwa nini walifanikiwa. Na miaka hiyo kuna wahubiri kama watatu ambao niliwasikia kwenye masikio yangu ambao walikuwa wamefanikiwa. Mmoja ni baba yetu marehemu Moses Kulola katika taifa hili, lakini wawili alikuwa mmoja Billy Graham na mwingine Osborn. Kwa hiyo nilikuwa natafuta siri za kufanikiwa kwao kuliko mhubiri yoyote yule duniani kwa kipindi kile. Lakini nikapata habari ya Osborn kwamba Osborn alitumiwa kwa miujiza kuliko mhubiri yoyote katika kipindi hicho. Vitabu vyao, nikasoma kitabu cha Osborn, nikasoma kitabu cha Billy Graham. Kama ndugu yangu alivyonipa kitabu hiki, nashukuru sana, zawadi kubwa. Lakini nikasoma kitabu chake, nikawa nafuatilia siri za mafanikio yake. Nikakuta sehemu moja ameandika hivi: nilisoma Biblia mara 100 tokea Ufunuo, Mwanzo mpaka Ufunuo, Mwanzo mpaka Ufunuo, Mwanzo mpaka Ufunuo, bila kuruka nukta, mara 100. Mara ya 100 ndipo mstari wa kitabu cha Waefeso wa Filipi sura ya 4 mstari wa 13 uliporuka juu yangu na ukafanyika kwa halisi. Ule mstari unasema hivi: nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Sema amen. Sisikia amina ya kutosha Bwana. Piga kelele, sema amina ya kutosha. Unasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Sasa akasema tangu pale huduma yangu ilibadilika. Nikasoma kitabu cha Billy Graham. Kitabu cha Billy Graham na chenyewe kinasema nimebadilishwa nikawa mhubiri mwenye nguvu. Anasema siku moja nilichukua Biblia hii nikiendelea kwenye kichaka, wakati naomba nikasema naomba hii Biblia iwe halisi katika maisha yangu. Kuna mambo ambayo siyaelewi kwenye Biblia hii. Nitakaposimama ujumbe wa neno lako ukamiminika kwenye kinywa changu. Niliposoma hayo, sema amen. Sema amen, watumishi wa Bwana. Niliposoma hayo nikasema sasa nimezigundua siri, natakiwa nizifanyie kazi. Nikasema sasa nitasoma Biblia kama alivyofanya Osborn mara 100. Nikaanza kusoma mara ya kwanza kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Kutoka, kitabu cha Mambo ya Walawi, kitabu cha Hesabu, kitabu cha Kumbukumbu la Torati, kitabu cha Joshua, kitabu cha Waamuzi, kitabu cha Ruthu, Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, Mfalme wa kwanza, Mfalme wa pili. Nilipofika Mambo ya Nyakati wa kwanza nikapata jaribu. Amen. Amina. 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 Nikapata jaribu. Kuanzia sura ya kwanza Mambo ya Nyakati ni majina ya watu.
Bila kitu chochote. Pili nikaangalia majina ya watu, hamna kilichotendeka. Sura ya 3 majina ya 15 bado ni majina ya watu. Nilipokuwa nataka kuanza kusoma nikasikia ndani ninajiambia mwenyewe, lakini nilisema yule mhubiri hakuruka nukta. Kwa hiyo nikarudi tena kuanza kusoma majina ya watu bila kujua kitu gani kinaingia kwenye mwili wangu. Nikasoma sura ya 3, nikasoma sura ya 4. Nilipofika sura ya 4 mstari wa 9 nikakuta jina la mtu na kitendo alichokifanya. Kwingine kote kuna watu na majina yao na kuna mambo mengi makubwa wamefanya, lakini hayajaandikwa hapo. Lakini sura ya 4 mstari wa 9 na jina la mtu na kitendo alichofanya, nikasikia Roho Mtakatifu ananiwekea kidole kwenye hicho huo mstari kwamba jambo hili ambayo huyu mtu amefanya ni jambo ambalo limegusa moyo. Sema amen. Sema amina, mtumishi wa Bwana. Sijasikia amina ya kutosha. Haleluya. Kwa hiyo nikaanza kufuatilia kwamba huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli. Lakini tunaposema juu ya maombi ya kumlingana Mungu wa Israeli, kuna vitu vitatu mpaka vinne ambavyo ndivyo vinaweza kusema huyu mtu maombi yake yanaitwa maombi ya kumlingana Mungu wa Israeli. Sema amen. Sema tena amen. Na mchana wa leo, ndugu zangu wachungaji mlioko hapa na wale ambao wanasikia kuitwa baadaye, nataka nikwambie, hata kama unaona nimefika kutokana na haya ninayokuambia leo. Sema amen. Niliamua kuyafuatilia. Kumlingana Mungu wa Israeli. Maana ya kwanza ya kumlingana Mungu wa Israeli, kwa kung'ang'ania mpaka Mungu ametoa jibu. Narudia tena. Maana ya kwanza ya kumlingana Mungu ni kuomba kwa kung'ang'ania mpaka Mungu amejibu. Kwamba siachi kuomba mpaka Mungu amejibu. Kama ni siku moja, kama ni siku mbili, kama ni wiki moja, sitaacha kuomba mpaka umejibu. Kwa maombi ya kumlingana Mungu. Haleluya. Haleluya. Pia kelele sema amina. Pia kelele sema amina. Ni maombi ya kushindana. Hebu mwambie mwenzako ni maombi ya kushindana. Ni maombi ya kushindana. Hebu mshike mkono mwenzako mwambie ni maombi ya kushindana. Mtumishi wa Bwana. Nataka kurudia kusema kwamba hakuna matokeo katika jambo lolote bila kuhakikisha umeomba maombi ya kupigana. Wakati nilipoanza huduma hapa, hawa watumishi wa Mungu ni mashahidi ya kwamba tuliamua wakati hali ya hewa hapa ngumu kabisa, ngumu kabisa, anga limefungwa na watu hawaokoki, na kanisa letu hili lilikuwa kanisa linaitwa kanisa la Mzee Tito, kwa sababu lilikuwa kanisa la familia moja, watu walikuwa hawaokoki. Kwa hiyo ikabaki kuwa kanisa la familia moja, na hata hiyo familia moja ilikuwa haiendi. Haleluya, haleluya. Nilipotoka Mpwapwa na kuja hapa, nikagundua kwa nini wachungaji 7 walikimbia hapa.
Sababu ya kukimbia wachungaji wale, anga lilikuwa zito sana, kulikuwa hakuna namna ya watu kuokoka, anga limefungwa. Ni Roho Mtakatifu alikuwa ndani yangu anaomba, kwa sababu nilikuja kutoka Mpwapwa nikiwa katika hali ya kumpenda Mungu na kukaa katika maombi sana. Haleluya, haleluya. Kati ya hao wengi sasa hivi wamekwenda kwa Baba mbinguni, lakini wakina Mdala Talita na wakumbuka, kina mzee Tito ambao sasa wako mbinguni, wakina Mdala Lutu ndio walikuwa washirika wetu, walikuwa wazee. Nikawaambia kutokana na hali iliyopo sasa hapa, nikawaambia kuanzia leo, siku hiyo ilikuwa siku gani nimesahau. Nikawaambia natangaza kwamba kesho tunaanza maombi, lakini maombi tunaanza kesho. Tutajua siku ya kuanza maombi, lakini hatujui siku ya kuyamaliza maombi mpaka Mungu alete jibu. Kwa hiyo tukakaa kwenye maombi, na nashukuru ile timu ndogo ya watu wachache walikubali maelezo yangu. Tukakaa kanisani, tukaanza maombi, tukawa tunashinda pale mpaka jioni, na kesho yake mpaka jioni, na siku inayofuata mpaka jioni, siku ya tatu mpaka jioni, siku ya nne usiku ndipo tulisikia kishindo cha nguvu ya Mungu ilishuka kama moto, na watu waliokuwa hapo kanisani pale walikuwa kama mji umeharibika, mji umeharibika. Alafu akasema mnawaona hawa kunguru? Kulikuwa na kunguru wengi hapa mjini. Akasema mnawaona hawa kunguru? Hawa sio kunguru, ni sisi tumepewa kulinda mji huu ili asiweko yoyote atakayekwenda hapa juu, lakini tumeshindwa. Wakasema hata shehe anaokoka. Yakamrusha tena juu, yakamrusha chini, pa yakaanza kuondoka. Asubuhi yake kunguru hata mmoja hayupo tena mpaka leo. Na kutokea pale watu wakaendelea kuokoka kuokoka mpaka hapa tuliko leo. Sema amina ya kutosha tosha. Piga Yesu makofi na vigelegele. Narudia kusema maombi ya kushindana. Mhubiri mmoja wa Scotland, kwenye kisiwa cha Scotland, kile kisiwa chote kilikuwa kina wenye dhambi na hawaokoki. Yale maneno akiwa amezamiria, Mungu akaiokoa Scotland yote. Sisikia amina ya kutosha hapo. Piga Yesu makofi na vigelegele. Nataka niseme na watumishi wa Mungu mlioko hapa. Nataka niwaombee neema ya Mungu. Na Mungu awainue wachungaji katika kizazi chetu. Wachungaji wenye nguvu, wachungaji wenye moto. Sijasikia amina ya kutosha hapo. Sijasikia amina ya kutosha hapo. Sijasikia amina ya kutosha hapo. Lakini haiwezekani usipokuwa na maombi ya kung'ang'ania, maombi ya kujitoa. Ndugu yangu Amiglie, kwenye wilaya hii ya Kongwa na Mpwapwa, Mungu amenipa kaneema, kwa sababu kanisa lilipoanza Mpwapwa lilianza na mchungaji anaitwa Mwigoyo. Yeye ndiye alinileta mhubiri mwezi Kulani, nikaombewa nikafunguliwa. Katika yote ambayo yameanza mwanzoni, makanisa ambayo nimeyafungua mimi, lakini iligharimu kukaa mlimani. Narudia tena, iligharimu kukaa mlimani.
Kanisa la kwanza baada ya hili mimi sikufungua mimi. Nilikuta limefunguliwa na mchungaji mwingine na wachungaji karibu 7, nimekuja kuendeleza. Lakini wakati tunaendelea kufungua matawi mengine, matawi yote hayo unayoona ya mwanzo sisi tumefungua. Lakini imetugharimu kukaa mlimani. Hapa Kongwa, mlima ambao sijaupanda na kufanya maombi ni mmoja tu, unaitwa Mlima Sanaga. Mlima Sanaga basi. Milima mingi yote nimekaa mlima. Nimefika Mbande, mpaka Mbande kule kuna kale kamlima kama kaskazini kule. Nimepanda mlima juu. Tumefanya maombi. Nataka niwaambie, huwezi kuona matokeo usipojitoa, usipojiruhusu. Ukakaa tu ukasema tu Mungu atafanya kitu, haiwezekani ndugu zangu. Lazima ujitoe. Sema amen. Sema amen watumishi wa Bwana. Sema amen watumishi wa Bwana. Kwa hiyo maombi namba moja, maombi ya kulingana na Mungu ni maombi ya kung'ang'ania mpaka jibu limetokea. Unang'ang'ania kwa maombi. Namba mbili, maombi ya kulingana na Mungu ni maombi ya kumkamata Mungu kwenye ahadi zake. Isaya sura ya 43 mstari wa 26. Biblia inasema, unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Ili yaitwe maombi ya kumlingana Mungu, uwe na maombi ambayo huombi tu kwa kurukaruka, huombi kama kasuku. Unaomba kwa kufuata ahadi za Mungu ambazo amesema na kile ambacho wewe Mungu unataka kufanya. Mwambie Mungu haiwezekani hapa. Unaomba, unang'ang'ania Mungu kwenye ahadi zake na mpaka inatokea. Sema tena amen. Piga Yesu makofi na vigelegele na shangwe. Lakini namba tatu, nataka nikimbie, nataka nizungumze muda mfupi afu niwaombee watu wa Mungu hapa. Namba tatu, lazima maombi ya kumlingana Mungu yawe maombi ya imani. Lazima yawe maombi ya imani. Kile unachoomba unaamini kimeshakuwa tayari. Katika kitabu cha Marko sura ya 11. Marko sura ya 11. Amini kwamba hayo tunayokwenda kuyaomba yametukia na yatakuwa yako. Maombi ya kulingana na Mungu lazima yawe maombi ya imani. Mchana wa leo tunakwenda kuomba. Nataka uamini kwamba hayo tunakwenda kuyaomba yamekwisha kutokea tayari. Narudia tena, nataka uamini kwamba hayo tunakwenda kuyaomba yameshatokea tayari. Sisikia amina ya kutosha hapo. Sisikia amina ya kutosha hapo. Sisikia amina ya kutosha hapo. Haleluya! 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 Sasa tunakwenda kuomba ufungulie utasa, amini kwamba utasa umeondoka tayari. Tunakwenda kuomba Mungu anakwenda kuwainua wachungaji, tunakwenda kuamini kwamba Mungu anakwenda kufanya hayo tayari kuanzia sasa. Nasikia amina ya kutosha hapo. Wangapi wanaamini kwamba haya tunakwenda kuyafanya hapa kutokea sasa? Piga kelele, sema amen, watumishi wa Bwana. Piga kelele, sema amen, watumishi wa Bwana. Narudia tena kwa furaha na kwa moyo wangu wa ndani, sijawahi kuona Mungu ameniangusha mahali popote. Kelele shangwe.
Yabesi akasema ni kwa sababu alimzaa kwa huzuni. Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibariki kweli kweli. Hebu sema maneno haya, sema: Ee Bwana, Ee Yesu, naomba unibariki kweli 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 kweli. Pekee sema amina, mtumishi wa Bwana. Ambayo nimeamua kuyafanya. Nimeomba Mungu maombi ya Yabesi kwamba Mungu awabariki kweli kweli. Narudia tena, nimemwomba Mungu kwamba Mungu awabariki kweli kweli. Isipokuwa ninachotaka kusema, ndio maana nimesema maombi ya Yabesi yalikuwa ya moja, kung'ang'ania; pili, kusimamia haki. Unajua nabii Elisha alimwambia yule askari, akamwambia hivi, utaona lakini utafanya nini? Utakula kwa kuwa hukuamini. Kuna watu hapa wataona haya yanayosema, lakini hawatakula kwa sababu hawakuamini. Lakini kuna watu wako hapa watapokea haya yanayosema sasa hivi, ya kwamba Bwana anakwenda kuwabariki watu kweli kweli. Sema amen. Wangapi wako tayari kubarikiwa kweli kweli? Wangapi wako tayari kubarikiwa kweli kweli? Wangapi wako tayari kubarikiwa kweli kweli? Unibariki kweli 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 kweli. Inakwenda kuwa sasa katika maisha yako, inaenda kufanyika sasa katika maisha yako. Na wachungaji mliokuja hapa na watumishi wa Mungu mliokuja hapa, Mungu anakwenda kuwabariki kweli kweli kuanzia sasa. Sijasikia amina ya kutosha hapa. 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 Mungu atanyesha baraka kwako kweli kweli. Sema amen. Sema amen. Naomba Mungu awabariki kweli kweli kuanzia sasa. Wafanya biashara wabarikiwe kweli kweli kuanzia sasa. Wakulima wabarikiwe kweli kweli kuanzia sasa. Wachungaji wabarikiwe kweli kweli kuanzia sasa. Mungu awape magari. Mungu awape makanisa makubwa. Mungu awape utumishi wa ajabu. Bwana inue maisha yenu. Sema amen. Wangapi wanaamini maneno haya yanayosema? Sikiliza. Sikiliza. Na watu wakainuliwa. Hapa yuko zaidi ya Freemason hapa. Hapa yuko Yesu anayefanya maajabu. Hapa yuko Yesu anayeinua watu. Hapa yuko Yesu anayebariki watu. Hapa yuko Yesu anayefanya maajabu katikati ya watu. Sijasikia amina ya kutosha hapo. Sijasikia amina ya kutosha hapo. Sema amina kubwa. Sema Bwana unibariki kweli kweli. Na Mungu wetu, sikiliza, sikiliza. Mungu anapokuja hambariki mtu kidogo. Mshike mkono mwenzako mwambie, usiombe Mungu akubariki kidogo. Mwambie Mungu hana utaratibu wa namna hiyo wa kubariki watu kidogo. Lazima umuombe Bwana akubariki kweli kweli. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Alipotokea kwa Ibrahimu akambariki nje. Alipotokea kwa Isaka Kutosha. Sikia, bila kutosha. Kucha kupata hata kidagaa. Hata kidagaa. Asubuhi yake anatengeneza zile nyavu ili akapumzike, maana mchana hawawezi kuvua samaki. Yesu akatokea akamwambia, tafadhali Petro, nipe chombo chako niweze kuhubiri Injili. Na wewe mpe Bwana chombo chako sasa. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Halafu alipokipeleka katikati ya maji, Biblia inasema, haleluya, itashusha nyavu, itashusha nyavu, itashusha nyavu, itashusha nyavu, itashusha nyavu, itashusha nyavu, itashusha nyavu. Sema amen. Ndugu zangu, washirika wenzangu mlioko hapa, unaweza ukawa umefanya kazi ya kuchosha, unaweza ukawa umefanya biashara hujapata kitu, unaweza ukawa umefanya kazi zako hujapata kitu, unaweza ukawa umelima hujapata kitu, unaweza ukawa unakimbia huko na huko hujapata kitu, lakini leo liko neno la Bwana, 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 leo liko neno la Bwana leo. Bwana atakubariki kweli kweli. Bwana amesema shusha nyavu zako. Bwana amesema shusha nyavu zako. Bwana amesema shusha nyavu zako. Akasema Mungu, nataka wajulishe watu hawa ya kwamba wewe ni Mungu wa kuzidisha katika jina lako. Amen. Akashusha chini kile kikapu kikawa na samaki 12 na mikate 12. Kila mtume mmoja akapewa mkate mmoja na samaki mmoja, mkate mmoja na samaki mmoja, mkate mmoja na samaki mmoja, 12. Akamwambia haya, wagaieni watu. Petro akaanza kugawa, wakati anagawa anashangaa kwenye mkono haiishi. Huyu naye Yakobo naye anagawa haiishi. Tomaso naye anagawa haiishi. Wakawagawia watu wote, wakala, Biblia inasema wakashiba. Bwana afanye ule na ushibe, ule na ushibe, ule na ushibe. Sema amina, sema amina. Haleluya. Biblia inasema waliposhiba, akasema muokote vipande vyote, kisibaki chochote. Biblia inasema wakaokota wakapata vikapu 12. Maana kila mtume alipata kapu lake la kwenda nalo nyumbani. Utakula na kushiba, utakula na kushiba. Biashara yako inyanyuke juu, uchumi wako unyanyuke juu, biashara yako iwe kimataifa. Kama ni kazi ya Bwana, Bwana kuinue. Sema amen. Nataka useme, ee Yesu, naomba unibariki kweli kweli, na ubarikiwe. Bwana akupe gari, Bwana akupe nyumba nzuri, Bwana akupe maisha mazuri, Bwana akufanye ule na kunywa na kushiba. Andiko la Yakobo litimie, la Daudi litimie kwako. Alisema tangu nimekuwa kijana sasa ni mzee, sijaona mwenye haki ameachwa, wala wazao wake kuomba mkate. Hautaomba mkate, lakini utawapa watu mkate. Bwana akujalie neema kuanzia sasa. Sema Bwana, naomba unibariki kweli kweli. Bwana akuinue kuanzia sasa. Ombi la pili ambalo nimeomba Mungu na liwe kwako. Ombi la pili anasema hivi, yule Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibariki kweli kweli na kunizidishia hozi yangu. Sema ee Bwana, naomba Yako apanue mipaka, apanue mipaka. Sema amina, watumishi wa Bwana. Sijasikia amina ya kutosha, sijasikia amina ya kutosha. Kama wewe ni mchungaji, Bwana apanue mpaka wa kanisa lako, Bwana aongeze idadi ya watu wako. Sijasikia amina ya kutosha hapa. Sema amen. Ni ombi langu kwa Mungu, hawa watoto waliozaliwa kiroho hapa na wachungaji walioko hapa, Mungu awafanye wawe na makanisa makubwa ambayo hajawahi kutokea katika nchi hii. Mungu ainue makanisa yenu. Mungu ainue makanisa yenu. Mungu ainue makanisa yenu. Nimepata taarifa kuna makanisa kule Nigeria, kule Korea, makanisa watu 200,000, 300,000, 400,000, 500,000 mpaka milioni. Kuna maeneo wameniambia kuna kanisa ina kilomita 1.5 upana, kilomita 3, kilomita 3 kanisa, ukubwa wa kanisa kilomita 3. Mle ndani mna magari yanazunguka kuchukua sadaka na kubeba wagonjwa. Ilikuwa haijatokea Tanzania, nataka sasa itokee hapa Tanzania. Bwana inua watu hapa Tanzania, mipaka ya watumishi wao iongezeke. Sisikia amina watumishi wa Bwana. Kama nakubali sema amina watumishi wa Bwana. Sisikia amina ya kutosha. Sema ee Bwana, naomba panua hozi yangu, panua hozi yangu. Pia kanisa sema amen. Hilo ombi nilimwambia Mungu, sitaki nione huduma ka huduma tu, mradi nafanya ka huduma. Nataka nione huduma inayopanuka, huduma inayokwenda mbali, huduma inayofika kwa mbali, inayowafikia watu wengi. Na Mungu awainue waimbaji walioko hapa, huduma yako ifike Kenya, ifike Uganda, ifike maeneo mengine. Mungu awainue wainjilisti walioko hapa, huduma yako ifike mpaka Afrika Kusini, iende mpaka Nigeria, iende mpaka Marekani. Mungu awainue. Sema amina watumishi wa Bwana. Sema amina watumishi wa Bwana. Sema amina watumishi wa Bwana. Pia sema amen. Piga Yesu makofi na vigelegele shangwe. Ili wangapi wanaamini kwamba haya yanakuja kutokea? Wakati mimi nimemwomba Mungu sikujua, lakini mpaka mwisho, nikiacha mambo mengine yote, mpaka mwisho nakuja kukuta jina langu linaandikwa, mimi nikaombe kwa niaba ya Wakristo kuombea Ikulu ya Chamwino, ukiwa nimejaa nchi, viongozi wa nchi wote, wakuu wa mikoa wote, wakuu wa wilaya wote, wakuu wa CCM wote, rais akiwepo, makamu wa rais na baraza lote la mawaziri. Halafu mimi kama mtu mdogo sana nikaambia kwa jina, wakati wamejaa wenye majoo makubwa, kanisa la Lai la watu 25,000 liko kwenye pwani pwani tu, tena nchi ya Kiislamu, lakini lika kanisa la watu 25,000. Nikasema Tanzania tuna makanisa watu 1,000, 1,200, haya tuna makubwa mno. Makanisa yetu watu 200, watu 50. Mtu anatembea na briefcase anaona kama ndio amefika. Hamna. Nataka siku mpya ianze, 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 siku mpya ianze. Bwana inua watu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Kuna watu wamefungwa katika pesa. Yeye hajawahi kupata milioni. Akipata 200,000, 300,000 zinarudi chini, imesha 50,000. Yaani shetani amemfunga kwenye 300,000. Kwamba wewe utaisha kwenye 300,000, utaisha kwenye 300,000 miaka yako yote. Leo tunavunja huo mkataba. Tunavunja huo mkataba wa milioni 1. Tunavunja huo mkataba wa milioni 3. Tunavunja huo mkataba. Tunakataa kwa jina la Yesu Kristo hai. Mungu akupe neema, afungulie milango mikubwa, milango ya mamlaka, milango ya kuwa na pesa, Kikombe changu kifurike. Sijasikia wakisema kwa sauti kubwa. Sema nipake mafuta na kikombe changu kifurike. Bwana Yesu asifiwe. Bwana awe na wewe katika jina la Yesu Kristo. Mkono wa Bwana uwe pamoja na wewe. Ukiweka mikono juu ya wagonjwa wapokee uzima. Ukiweka mikono juu yenye mateso wafunguliwe. Ukiweka mikono kwenye mapepo yapige kelele. Popote utakapokwenda utembee pamoja na Bwana. Bwana awe pamoja na wewe. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Sema Bwana, naomba mkono wako uwe pamoja nami, uwe pamoja nami, ishara ya maajabu na miujiza vitendeke kwa uwezo wako kupitia mikono yangu. Bwana kutendee kuanzia sasa. Bwana watendee watumishi wa Mungu kuanzia sasa. Bwana watendee watumishi. Muone waliokoma wakitakasika, muone vilema wakitembea, muone vipofu wakiona, muone vichaa wakifunguka, muone makaburi yakifunguka, muone ishara maajabu yakitendeka. Sikiliza, hatutawalaumu wakina Mwamposa, hatutawalaumu wakina Mwamposa wakati na maajabu na kufanya mapepo yatii mamlaka, yatii amri za Bwana, yatii nguvu za shetani, zitii zikatae. Sema amen. Kama watu walikuwa wanakimbilia kwenye kikombe cha mzee wa Piga Yesu makofi na vigelegele shangwe. Piga Yesu makofi na vigelegele na shangwe. Tunataka watumishi wenye moto katika wakati wetu. Tunahitaji watumishi wenye nguvu za Bwana katika wakati wetu. Tunahitaji watenda kazi wenye moto wa Bwana katika wakati wetu. Tunahitaji nguvu ya Bwana itembee juu ya watu. Kora bashanda. Kora bashanda na mabora. Kora bashanda na mabora bakama. Rikama na mabosha. Jambo la mwisho, halafu niombe kwa ajili yenu. Jambo la mwisho amesema Bwana, Mungu akulinde na mashambulizi ya Ibilisi. Mungu akulinde na nguvu za giza. Mungu akulinde na kiburi. Wakati mwingine kwa sababu ya huduma unaweza kupata kiburi. Akulinde na kiburi, akulinde na kiburi, akulinde na uovu, akulinde na dhambi, akulinde na shetani, akulinde na nguvu za giza. Yesu akulinde kuanzia sasa kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana akupe neema yake, Bwana akupe uwezo wake, Bwana akupe mamlaka yake. Najua unafuatiliwa na shetani, najua adui anakufuatilia, lakini Bwana akulinde, Bwana akuokoe, Bwana akuokoe na mamlaka ya shetani, Bwana akuokoe na nguvu za giza, Bwana akuokoe na nguvu za pepo wabaya, Bwana akuokoe na mamlaka ya shetani kwa jina la Yesu aliye hai. Kora bashaka na babora bashaka. Kora bashanda na babo. Kora bashanda na babo. Kora bashanda na babo. Kora bashanda na babo bakala. Robo shanda na babo bakala na bashanda. Shambora bakala na babo.